Nachukua fursa hii kwanza kumshukuru seneta wetu, seneta shupavu, Seneta Danson Buya Mungatana kwa kututembelea leo, kuacha shughuli zote zenye alikuwa nazo muhimu za kitaifa ili kutekeleza jukumu ambalo pia hili ni jukumu lake la kuja kuhutubia assembly yetu ya Tana River County. Ni shukrani kubwa sana kwako, na kuna mengi ambaye seneta ameongea pale kwa bunge yenye ni ya manufaa na yenye inatuhusu sisi sote wakaaji wa Tana River, hasa hasa kuhusu mambo ya ku implement development projects ya upande ya executive hiyo na maybe maneno ya audit reports ambazo ameziongelelea. Na baada ya hapo pia tumekuwa na kikao na yeye na waheshimiwa wote, na waheshimiwa wamemweleza yale mambo ambayo wanapitia, maybe kuna challenges ya hapa na pale yenye wanahitaji input yake ama guidance kutoka kwake kama secondary oversight representative wetu, na ni kama familia ya devolution ama counties, yeye ndio kichwa ama head wetu huko national ama huko kwa nyumba la seneti, na kuna mengi ambaye tumejadiliana na yeye na pia amechukua jukumu ama nini ya kwamba every quarter atakuwa na visit hapa na kuwa na kikao na waheshimiwa wote. So kwa hivyo tunakushukuru Mheshimiwa Senator na tunakukaribisha zaidi na utuwakilishe vyema kule Senate. Ya pili ni kuhusu yale senator ameongelelea kuhusu mambo ya boundary. Sitaki kuongezea mengi, yale ameongea ndio msimamo wetu sote kama viongozi wa Tana River. Sisi hatutaki kutupa cheche za maneno kwa sababu huwezi tofautisha sana yule anaishi the other side ya mto na wa upande hii, kwa sababu watu wanakaa pamoja vizuri. Kuna watu wa upande hiyo ya kaunti ya Garissa wenye wanaishi upande hii ya mto, kama ukienda pale Madogo na Mororo across hiyo chini ya huo mto, kuna watu wa Garissa wanakaa upande hii, na pia watu wa Tana River wanakaa na wao na heshima. Kuna wengi wao ambao hata wamenunua maybe mashamba kwa watu wetu na wanapata mapato yao ama maendeleo yao ya kila siku kutoka hizo mashamba, na hakuna mtu ako na nia yoyote ya kudhuru jirani ama yule ambao amekuja kusettle upande hii yetu. Wao pia majirani zetu wa upande ile ingine waheshimu wananchi wetu wale wanakaa kule, especially ile watu wanakaa huko upande ya ziwani, wale wanakaa huku Majengo na wapi, hao ni watu wa Tana River na hizo area ni za Tana River. Kwa hivyo kila mtu aheshimu boundary, na pia kama kuna maybe mwingine ambaye ame encroach kwa upande ingine, kuna sheria, lazima watu wafuate sheria vile inatakikana. Hiyo ndio sababu tuko na administrative officers, wale maafisa wa ngao, county commissioner upande ile na upande hii, na kuna the regional commissioners. In case kuna issues, watu wakuje pamoja waafikiane, ili wananchi wasiwe ni wa kuumia. So nitakomea hapo